Nadhani sisi wenye kuwa hapa mnatufahamu mzuri.
Ndio tena kujua.
Mimi naitwa kwa jina ya William Amuri Yakotumba.
Ndio.
Mimi njo coordinateur wa Wazalendo mu province ya Sud Kivu.
Merci.
Mkubwa tuko naye hapa, tuko na mkubwa hapa. Mkubwa tuko naye ni commandant Sego wa region. Tuko na mission tulipewa na serikali. Mission tulipewa na serikali ni ya kuleta amani mwa hii barabara yote.
Ndio.
Position zote kuzivunja zote. Hatutapenda kuona Lukamba hata hii. Sababu gani? Ile makamba ile inatracasser population. Makamba inatracasser population. C'est comme si wazalendo tunafanya campagne contre régime ya Tshisekedi. Sababu raia mingi inakuwa nasema au moins M23.
Ndio.
Haiko hivi? Ndio. Sasa tunaona kama sisi tunafanya campagne vile ya kusaidia M23.
Ndio.
Na ndio maana gouvernement congolais ina décidé kama barabara yote route numéro 5 zéro barrière. Kwa habari zenu, wazalendo wote wanaja ese wazalendo wote wanayala mubarabara, hawapendi tena kwenda kuvita. Wanaachililia watu wachache tuko kule kuvita. Yeyote alikamata bunduki ni mzalendo, anapaswa apande kuvita. Tufukuze AFC M23, ndio mission ya gouvernement kutukamata sisi tusaidiane na jeshi la serikali.
Ndio.
Sasa kama sisi tulikala makamba, c'est-à-dire tuna dévier mission yetu. Voilà pourquoi tunavunja makamba zote, watu wote waende kule. Nadhani mkubwa ako na vya kuongeza, msikie vile atabaambia. Ese.
Amjambo nyinyi wote. Vitu vya lazima coordonnateur ashavizungumzia. Ndaongeza tu neno moja. Mtoto mzuri anasikiaka, hapana mfujo. Mtoto mzuri anasikiaka mashauri ya baba yake.
Ndio.
Maneno ya mabarrière tulianza kuviongelea tangu zamani. Tumetumana mabarua kukataza na kuambia watu yote kama FARDC iwe bandugu ba VDP hawakubaliwe kuériger mabarabara mabarrière kubarabara. Mbele kulikuwa maprétexte kidogo kidogo, balikuwa banasema hatukwake na chakula, balikuwa banasema hatukwake na dawa, balikuwa banasema hatukwake na hivi. Mais kwa leo chakula kidogo serikali inapata, tuko tunapatia ba VDP benyi bako ku front. Je dis bien benyi bako ku front. Dawa kama iko inapatikana tunapatia benyi bako ku front. Mais tunashangala si wote tuko tunapigania inchi, udongo ya inchi adui asibebe, lakini utaona babijana wote ambao wamechukua bunduki zinakuwa kutumika kazi kwa barabara, na hapa kwa barabara hakuna adui. Nini? Kutafuta pesa. Hatupatake chakula kwa pamoja, hatupatake hivi, hatupatake hivi. Leo VDP kigonjwa tunamtunzaka au même niveau que FARDC. Kwa sasa hivi kuko wenye bako Bujumbura bako wanatunziwa pale. Donc hakuna sababu za kusema kama balete kamba, baingize kamba kubarabara, bakoseshe amani, bakoseshe raia amani. Ya kuongeza ingine ni kubaambia kama bashefu ba mungini tangu leo, shefu nisikie mzuri, hakuna mtu anakubaliwa kutia kamba kumungini yako, katala hata kufanya kitu, na akiinsiste kuya Baraka niko pale. Kama unaona hautafika Baraka, général titulaire yangu iko pale Uvira.
Kama nakatala utafika kwenye gavana iko keweye ulikataza basitie kamba kumungini yako, me banaendelea kukukaza wala banaendelea kutia kamba na ilituma unakimbia kuyu nione ndakurudisha kumungini yako. Na bakiendelea, sie tuko serikali. Mtoto yoyote kama anatafuta kuonyesha amekuwa na maele kushinda babake, babake anampigaka fimbo. On va laisser même kupiga ba M23, mais tupige kwanza mwenye anayua kama anatatiza mwananchi raia kati ya Kongo. Ule kabisa on va s'en occuper. Awaza tutakawia sibakule muda, ile ndio message tulikuwa nayo. Asante sana.
Na chef, ambia huyu wa hii barrière hapa. Tunafika pale, tunapenda kuongea naye, anakimbia anaanza piga masasi. Mlisikia masasi hapa? Ndio tunamfuatia wote wanakimbia. Alors mubaiti.
Na napiga mtu, mtu analumia.
Hivi anapiga masasi, anapiga umoja ya convoyeur.
Yo
Anabomoka hiki chote hiki. Wa ile gari kubwa. Alors fanya nguvu, ita wale batoto. Tuwaambie batoke, hatutapenda barrière hapa tena. Tutafunga moto, tunampeleka ku prison Makala Kinshasa. Hii ordre tuko tumika hapa ni ya Kinshasa. Sasa njoo tunapenda kuinformer. Muwaambie tusione barrière na usiku usiku iko mchana. Tusione barrière. Akisa sisi tuko bazalendo, mimi ndio mkubwa yako. Waniulize hatuna chakula kufro, tunapewa chakula.
Ya mapande.
Unasikia vile? Hivi vita kule na komala kule. Mebo beko huko na mabunduki yote walipokea masasi wanapewa nini ya kuikala nayo barabara.
Oh,
Makofi toujours tu.